Na dabi ya Kariakoo ya aina gani? Uwamba wa wachezaji, mbinu za makocha, lakini pia hamasa kwa mashabiki zao.
Ujue uzuri wa mechi za Simba na Yanga ni kwamba wachezaji wanacheza alafu akilini kwao ni mashabiki. Yaani ule umati uliokuwa pale hawataki kuwaangusha, alafu hawa wachezaji wana smartphone kama sisi. Yaani anajua kabisa nikivurunda sitaki kuposti kitu chochote Instagram kwa sababu nitayakoga. Yaani nitasemwa, yaani hakuna rangi ambayo sitoacha kuiona. Wale watasema. Kwa hiyo hata wachezaji wanajua jamani, yaani hata sio inawezekana kocha akakaa pembeni wenyewe akaita nasikilizeni jamani. Hapa tutasemwa yani mwezi, yani tutasemwa mpaka ratiba nyingine itakayokuja ya debi ya kusawazisha. Kwa hapa kwa mfano Simba ile mechi aliyoipoteza kwenye FA, yani pale mashabiki wa Yanga waliwatania kuanzia pale mwisho wake labda inaweza ikawa Jumamosi. Kwa hiyo Simba wanajua chance yetu sisi ya kutosemwa tena katika mechi inabidi tuwafunge kwanza Yanga. Na Yanga wanajua tukifungwa hapa tutataniwa mpaka ratiba inayokuja tena ya dabi. Yani hivyo yani. Yani hapa hata mmoja kwa mfano afungwe, alafu mechi inayokuja labda ya ligi ampige mtu 6, ampige mtu 7. Yani wewe haijalishi, utakwambia ah, umemfunga huyu 5. Mbona sisi hujatufunga? Ndio utalia. Alafu ukitaka kubisha unaona ni kweli sijamfunga huyu. Kwa hiyo utaanza kumtafuta mpaka kwenye ratiba. Kwa mimi binafsi huwa inakuwaga ni guarantee. Inawezekana ikawa kama vile zilivyokuwaga bila bila, lakini ninajua kabisa haitokuwa mechi ambayo ni rahisi kwa mmoja wapo. Yaani haiwezi kuwa rahisi. Of course iliwahi kutokea moja ambayo Yanga alipigwa 4 ile FA. Ilitokea na uliona yani msala wake, yani kwa lumpa hakukubali.
Iliondoka na watu.
Kabisa hakukubali hata kidogo. Kwa hiyo siamini hata kama sasa hivi yani wachezaji wenyewe tu watakaoongea bwana, hapana. Hapa hamna kufungwa. Hamna. Kila mtu anamwambia mwenzake hamna kufungwa. Kwa nafikiri itaamuliwa A na mbinu za makocha, B ufanisi wa wachezaji uwanjani. Kwa sababu kocha atakuwa na mbinu zake, lakini mbinu za kocha zitakuwa useless kama wachezaji wanashindwa kuwa wafanisi uwanjani. Na mimi huwa naamini katika mechi yoyote 80% ni wachezaji, 20 ni kocha. Yes, nitaiandaa timu, nitaandaa mbinu, nitapanga kikosi. Lakini hivyo vitu vyote haviwezi kukamilika kama wachezaji hawatakuwa wafanisi. Kuna mechi unaweza kukuta ambazo kocha kazidiwa mbinu, alafu huyo huyo alizidiwa mbinu, wachezaji wake tu mmoja mmoja kwa ufanisi wake wanamfaidisha pointi 3 au wanamfaidisha ushindi. Ni kwa sababu tu wachezaji wameamua kuwa wafanisi, quality yao ya hali ya juu mno. Kwa mimi naamini mechi ya Jumamosi iko mikononi kwa wachezaji wa pande zote mbili. Wao ndio watatuamulia sisi wapenzi wa mpira tuangalie mechi ya namna gani. Mechi nzuri, mechi mbaya au mechi ya namna gani. Wachezaji ndio watatuamulia. Makocha yes, siwatoi. Watapanga kila kitu. Lakini kuna watu 22 ndio wanaenda kuamua pale, kwa sababu wale ukae kwenye benchi na remote yako au padi yako, nenda huko, nenda huko. No, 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 no. Utakaa pale utapiga na si ajabu hata wasikusikie, kwa sababu kuna shangwe huko jukwani. Umekaa huku kwenye benchi huku kwa line 1 huku, alafu nataka kumwambia fullback wa kushoto, Zimbwa Lomalisa, hakusikii. Mwisho wa siku inabaki decision za wachezaji uwanjani. Kwa ndio maana mimi nasema ni mzigo huko kwa wachezaji, decision making. Wapi nipige pasi, wapi nifanye tackling, wapi ni press, wapi ni drop off, wapi nifunge, wapi nipige pasi, mpira na udakaje? Kwa sababu hakuna kocha anayekufundisha mpira ukipigwa udake vibaya uingie. Hakuna, unatakiwa udake. Kwa hiyo ukikutoka ukiingia, lako hilo, hilo ni la kwako hilo. Wewe ndio bana umetufungisha. Na unajua sisi nongwa zetu zio mashabiki. Yaani hata kama mchezaji mwandamizi utakuta tu umetufungisha bwana, umetufungisha. Chini chini yani. Lakini tunakumind umefungisha. Kwa hiyo that's football, yani wachezaji kwangu mimi ndio wataiamua mechi ya tarehe 13 tuenda kuipata mechi yenye taswira gani.
George, mimi nafahamu vizuri wewe ni kocha, tena sio kocha tu, kocha mwandamizi. Katika performance ambayo ilitokea kuonesha ndani ya Simba Day na Yanga Day, unadhani dominated ya mchezo utaenda kudominate katika eneo gani?
Wow. Kwa sababu kwanza sijui best 11 ya Simba ni ipi. Kwa sababu hata hapa mwana Simba anaweza kumwambia bwana best 11 yako ni ipi? Kuna best 11 ya Simba ambayo Manula yuko nje ama Kapombe ama Chama. Sijajua bado best 11 ya Simba iko vipi. Na kocha mpya, kuna wachezaji wengine wapya wameingia. Kwa hiyo nafikiri inawezekana sasa hivi Mark tayari kichwani kwake anajua tarehe 13 na choice ya wachezaji Inawezekana wa 11 atakaowachagua atawachagua based ya fitness yao na jinsi wanavyo perform. Inawezekana kuelekea mbele ukashangaa wale watakaoanza Jumamosi, inawezekana hawapo, mmoja mmoja anatoka anaingia mwingine. Kwa I don't know atachagua kikosi cha namna gani. Na Yanga kuna wachezaji wengine wapya, Morrison, Lomalisa, Aziz Ki, Bigirimana, nani na nani watakaopata nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Ungekuwa unaniambia labda ni analyze kwa Simba ya msimu uliopita na Yanga msimu uliopita, ningekwambia hii mechi inawezekana inaenda kumezwa sehemu gani, aidha kwenye midfield au kwenye vipi. Na sijui midfield combination ya Yanga Nabi atachagua ipi. Atachagua kama ya msimu uliopita ama ataongezea tena wengine. Sijui tena midfield combination ya Simba itakuwa na nani nani. Itakuwa ya Jonas na Kanute na Chama, Jonas na Akpan na Chama, Chama na Mzamiru na Jonas. I don't know nani na nani atakaokuwa, kwa sababu sifa za wachezaji ndio zinaweza zikakupa huyu kocha anatafuta nini, ambao anaanza anatafuta nini. Anataka ameze mashambulizi na kucheza kwenye counter attack, anataka dominate possession, yeye ndo atawale mchezo. Kwa ile profile ya wachezaji ambao anawapanga na shape yao uwanjani, anataka nini? Amejaza viungo wengi katikati, anataka katikati awe imara zaidi, ama na single pivot mmoja tu kiungo mzuiaji na viungo washambuliaji wawili. Maana yake anataka akandamize wapinzani wake kule kule akiwa juu ya uwanja. Wadaziwa, anacheza na back three, anataka stability nzuri, watano kwenye kuzuia, watano kwenye kushambulia. Nini anachokihitaji? Kwa hiyo itategemea mwalimu amechagua mfumo gani, aina ya wachezaji aliowachagua. Itakuwa rahisi kwa mimi kujua Nabi anataka nini na Maki anataka nini katika hii game. And then kile ambacho najua anachokihitaji nitataka kuiangalia, je, kimetendeka? Kwa nini hakijatokea? Nini ilikuwa ni tatizo? Ama kimetendeka kwa kiasi kikubwa, wapi alipopatia? Ni yeye sana amepatia ama na mpinzani wake alimsababisha apatie zaidi? Kwa sasa hivi sijui best 11 ya Yanga iko vipi. Nikigombea msimu uliopita, niamshe tu singizini, nitakwambia Yanga atakaocheza. Yaani katika wachezaji 11 basi 10 utawakuta. Labda ni mmoja tu ndio inakuwa kama atakuwa huyu au atakuwa nani. Lakini kila mtu awe fiti, nitakwambia hawa ndio watakao kuwepo. Yaani katika raundi ya pili, raundi ya kwanza ilikuwa given. Yaani nilikuwa nakwambia kabisa Diarra, Kibwana, Juma, Diki, Mwamnyeto, Bangala, Aucho, Moloko, sijui Saido, Fei, Mayele. Raundi ya pili baada ya kuingia Shua Boy ndo nasema okay, atacheza Shua na Aucho afu Bangala ataenda kwenye center back, Diki benchi, ama atacheza back 3 ama atacheza vipi? Kwa pale ulikuwa unajua utataja wale wachezaji ambao unajua hawa lazima. Yaani kuna wachezaji nane ulikuwa unajua hata mfumo ambao wanaotoa mbinguni hawa nane lazima. Yaani hawa ni lazima, ni panga pangua. Kwa hiyo hata hivyo hivyo hata kwa Simba ulikuwa unajua kabisa, yani msimu uliopita vyovyote vile itakavyokuwa, yani vyovyote, yani Pablo au Matola wafanye wanavyoweza kufanya, Kapombe, Zimbwe, Inonga, Onyango, Manula, vyovyote, yani hata mfumo gani ufanye, hao wanne lazima. Afu kwa kwingine huko ndo tutajua tunapangaje, lakini hao wanne lazima. Kwa sasa hivi wakiwa fit, of course wakiwa fit wajua Kapombe na Zimbwe, Inonga, yani au given, unajua lazima tu atacheza, yani vyovyote vile. Kama wazima aishi golini, licha ya kwamba Beno sio golipa mbaya, golipa mzuri sana. Mimi hata sitoshangaa kuna mtu tu alinipenyezea leo wakati niko redioni, aliambia amesikia taarifa sijui Aishi hayuko fit kuanza hiyo mechi. Ni mshabiki wa Simba, afu kama vile alikuwa na hofu fulani. Nikamwambia why una hofu? Yes, namuelewa ni kwa sababu Aishi Tanzania 1, lakini Beno tangu akiingia baada kama Aishi ikosekana, sioni kama anachezaga vibaya. Anacheza vizuri. Oh, utasema tulifungwa na mechi ya nusu finali. Sio anamsema Beno, msifie pia Fei. Ka strike mpira vizuri. Kila golikipa anafungwa. Hata Aishi amewahi kufungwa hivyo na Balama Mapinduzi. You can be beaten as a goalkeeper, unafungwa. Lakini Beno anaweza akawa one of the best number 2 katika ligi. Hata ile mechi ya St George Simba kashinda 2. Lakini kama sio ufanisi mzuri wa Beno, inawezekana ingekuwa 2-2 au 3-2 Simba kafungwa. Wewe jamaa wa attempt vizuri tu golini. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao wanajichagua. So I don't know itaamuliwa sehemu gani zaidi, kwa sababu sijui kikosi cha kwanza cha kila timu kitakuwa namna gani na kitakuwa kinahusisha wachezaji namna gani.
Zaran Maki anaenda kwenye mechi yake ya kwanza dabi, lakini Nabi anaenda kwenye dabi yake sikosei kama ni ya sita. Ugumu unakuwaje ukienda kwenye dabi ukiwa ni bado ni kocha mpya? Sababu nafahamu Nabi dabi yake ya kwanza ngao alishinda. Unaamini we ni kocha, ugumu unakuwaje katika vichwa vyao kuelekea hizi dabi? Kitazama mmoja ni mgeni, mwingine ni mzoefu wa hizi dabi.
Itakuwa dabi yake ya kwanza hapa nchini Maki, lakini kwa soka ambayo amefundisha Afrika, hii sio dabi yake ya kwanza. Kwa anajua mahitaji ya dabi. Mahitaji ya dabi anayajua. You don't get beaten kwenye dabi. Yani ni kosa kubwa sana kufungwa dabi. Licha ya kwamba bingwa lazima apatikane. Yaani ingekuwa mechi ya ligi wanasema ah, sasa hata ikadondokea sare. Lakini hii hata kwa mikwaju tutakesha pale hadi asubuhi. Yaani pale lazima mmoja awe bingwa. Yaani kwa mikwaju pia lazima. Kwa anajua kabisa mahitaji ya dabi, hutaki kufungwa. Na sasa hivi lazima atakuwa ameshaona ile atmosphere hata kwenye Simba Day, anaona kumbe ndo wako hivi. Kwa anajua kabisa yani sitaki kupoteza hii mechi. Licha kwamba it's football, unaweza ukapoteza. Mimi naamini siku zote bwana, ukiwa na wachezaji wazuri guys wanasaidia. Wanasaidia wachezaji wazuri, asikwambie mtu. Yaani wachezaji wazuri wanasaidia. Haimaanishi kwamba huwezi kufungwa, lakini ukiwa unaandaa timu yako ukiwa na wachezaji wazuri, hata training sessions zinakuwa ni sio zile ngumu. Yaani kuna message yani unampa mchezaji, uhitaji hata kumwambia mara mbili, anajua jinsi gani ya kutekeleza. Kwa hiyo pressure no, hakuna pressure kwa Maki. Sio kocha kijana. Kwa mfano labda leo hii mimi ningekuwa kocha wa Simba, yaani saa hizi kiukweli ningekuwa na mawazo mno, kwa sababu kijana bado, yani sina hata yani maisha yani mengi kwenye ya muda mrefu kwenye kazi ya ukocha. Yaani naweza nikawa nawaeseka muda wote namwangalia namba 2 wangu na aliangalia bench of what do we do, tunafanyaje. Nitakuwa na vitu vingi sana vinaendelea kichwani, sijui nitumie mfumo huu, sijui nitumie hawa, sijui nifanye hivi. Nitaangalia tape labda za Yanga mara mia mia, ziko vipi, wanachezaje. Lakini kwa Zaki no problem, Maki no problem. Yaani ameshafundisha sehemu nyingi mno. Ana experience ya kutosha sana. Sio kwamba labda hana hofu ya kupoteza, kila kocha anapenda kushinda. Hata makocha wakubwa wale pia hata hofu ya kupoteza wanayo. Sir Alex aliwahi kuwa na hofu ya kupoteza. Lakini experience yake ya kushinda mechi nyingi kibao, kwa nini uwe na hofu ya kupoteza? Lakini anajua hakuna kocha anayependa kupoteza, ila tu kwa kuhusu wasiwasi, siamini kama Maki ana wasiwasi. Yaani inawezekana ukamwambia bwana mechi tunacheza kesho, fine, it's okay. Hana wasiwasi wote. Yaani iwe Maki iwe Nabi, wale makocha wote wawili washazicheza dabi za kutosha, ni makocha ambao wenye uzoefu. Hakuna kocha kijana. Ingekuwa kuna kocha ambaye fresh katokea sasa hivi, katokea kwenye kozi zake pale, ndio ningesema sasa pressure itampata. Na pressure ikikupata hivi wachezaji wanaona, unaambukiza hadi kwa wachezaji. Wachezaji wanakuwa hawana uhakika na wewe. Kwa hiyo hata ukatengeneza mfumo mzuri uwanja wa mazoezi, wachezaji wanakuwa na wasiwasi. Huyu kocha mwenyewe ana wasiwasi, hiki anatutulisha kweli. Lakini kwa sasa hivi inawezekana Mark sasa hivi anaweza hata kaenda uwanja wa mazoezi, yani anatabasamu, amerelax. Ukishatabasamu ukirelax, wachezaji wanajua kocha anajua anachokifanya. Kwa na mchezaji anakuwa mkubwa, anaona I trust my coach. Kwa hiyo siamini kama kutakuwa na wasiwasi.
Kwa mpira wa spidi ambao Maki amekuja nao, kocha wa klabu ya soka ya Simba, na huu ndo mfumo ambao barani Afrika makocha wengi wanautumia mfumo huu wa speed. Ukiwa kama kocha, mfumo wa kwanza kuingia ndani ya Tanzania na kocha kuutumia mfumo ambao huu mfumo wa 4-3-2-1 ambao ni mfumo wa speed ambao kocha anakuja nao, unaiona wapi klabu ya soka ya Simba kwenye kucompete na baadhi ya timu zingine barani Afrika?
Bro, mfumo ni useless kama huna quality. Useless. Na mara nyingi huwa napenda sana mbinu, lakini nikiwasikia watu wengi, pale unajua pale kungekuwa na viungo wawili wa chini pale wa watatu. Useless. Stop, stop. Quality ya wachezaji kutekeleza kile wanachokitaka. Kwa unaweza ukataka kitu chochote kile. Hivyo Azania Chama alivyomlaza yule beki pale ni mfumo ule. Sasa quality. It's quality. Okrah alivyo drop pale kwenda kutengeneza kwa goli la kwanza, ni kama anaenda huku kageukia huyo kaelekea safari. Mfumo unamtaka Okrah awe kwenye namba 10 juu. Kule kwenda kupokea mpira alikwenda kufanya nini? Alienda sehemu ambayo anatakiwa awe Jonas ama Kanute. Na ni mfumo ulikuwa 4-2-3-1, yeye namba 10, Jonas na Kanute kwenye base ya midfield. Yeye kule kaenda kufanya nini? Maanake kama kocha unakaa, sikiza bro, mfumo wangu wewe hutaki kuwa huko, wewe unatakiwa kule juu. Lakini quality yake, nipe huo mpira. Ka dance kaondoka, bang, 1-0. Kocha tu utabaki hata kumsema sitaki. Si goli lile? Kwani tunacheza kwa ajili ya nini? Si kwa ajili ya kushinda? Ah, limepatikana goli kwa yeye kukiuka masharti ya mfumo. Mfumo unamhitaji yeye awe nyuma ya kiombo. Huku kaja kufanya nini? Angeupoteza pale mpira afu tungefungwa. Ningesema wewe huku ilikuwa kazi yako ile. Hapana. Kwa hiyo mifumo yote inategemea na quality ya wachezaji. Kwa hiyo Simba watafanyaje dhidi ya timu nyingine? It's all about quality tu. Kuna magoli yanafungwa ni quality. Al Ahly walifungwa goli finali.
Mwamba kapiga mkwaju, it's quality tu. Haikuwa mfumo wa kocha wa Wydad kwamba drop pale, chukua mpira, piga mua. It's me nimedecide. Nimepiga ule mkwaju. Sakho amepata tuzo ya goli bora. Haukuwa mfumo wa Pablo ule. Mimi mwenyewe tu ubunifu wangu. Labda mtu mwingine pale angeogopa kupiga bicycle kick, angetaka labda kuweka hapa ama kufanya nini, lakini Sakho akaona no problem, leta Kapombe, bang. Kwa hiyo muda mwingine unahitaji quality ya wachezaji kukurahisisha mfumo. Sisemi mfumo sio muhimu, ni muhimu kwa sababu vinginevyo wachezaji uwanjani watakuwa kama vile kuku waliokata kichwa. Lazima uwe na structure uwanjani ambayo itamwezesha mchezaji mzuri kufanikisha vitu vyake kwa kiwango cha juu. Kwa hiyo yes, nakubali mfumo wenye kasi utawapeleka wapi? Kushindana haitoshindana mfumo peke yake, itashindana na quality ya wachezaji. Kwa hiyo Simba wakiendelea kuimprove na quality ndio tutaona watashindana vipi, kwa sababu hatuwezi kuendelea kujidanganya. Yaani kuna teams na wachezaji ambao unasema kwa nini yuko Tanzania, kwa nini yuko Afrika? Ilifika kipindi Aliou Dieng alikuwa anahusishwa Ulaya, kiungo wa kimataifa wa Mali. Ulaya ninayozungumza sio Ulaya Mashariki, Premier League, Bundesliga, La Liga. Ligi kuu tano bora barani Ulaya, kati ya tano tatu zilikuwa zinahusishwa na Aliou Dieng. And then kuna kipindi alivyokuja hapa Tanzania, hamna kitu yule. Careful bro. Yaani haiwezekani ligi kuu tano zile bora zinamhitaji Ulaya afu sisi tuseme mchezaji wa kawaida. Haiwezekani. Wana wachezaji ambao wazuri. El Shenawy golini. So joke, one of the best goalkeeper barani Afrika. Na tunaona hata AFCON michomo alikuwa anaifanya na pia amechaguliwa kwa mchezaji bora. Kwa hiyo quality ipo ya kutosha, Mamelodi jinsi wachezaji wao walivyo. Sijui Wydad Casablanca wenyewe. Pia Simba compete, anatakiwa compete. Lakini narudi pale pale kama nilivyokuwa kwa Geita, nakuwa realistic. Ili tucompete na wale lazima tuoneshe quality hali ya juu. Hatuwezi tukakaa hapa nikasema wajua Simba, Yanga, Azam wamesajili vizuri nini. Fine, wamesajili vizuri. Yaani hata sibishi. Wamesajili vizuri. Kushindana na wale ambao wana hizo rekodi. Yaani mimi siwezi kukaa hapa na kusema eti Simba, Yanga, Azam wako katika level Al Ahly, mmoja na mataji sijui takriban 11. Tuchunge midomo yetu, unajua yani. Kuna muda mwingine tunapenda hizi timu zetu, lakini tuchunge midomo yetu. Yaani mimi siwezi kusema wao kwa level moja, mmoja na mataji takriban 11. Nikasema huyu mwingine sijui TP Mazembe na mataji takriban 5, 6. Of course sasa hivi kidogo ame drop. Lakini sio levels, yani tunajua amewahi kumiliki wachezaji wa namna gani. Kwa hiyo ili kucompete kule ndio itokee kama hivi anguko kama hivi la TP Mazembe, alafu na wengine mwe mnapanda. Sasa hapo ndio uanze kutegemea anguko la Raja, anguko la Wydad, anguko la Mamelodi, la Al Ahly. Kwa kila la heri kwetu. Kila la heri kwa sababu siamini kama timu zote hizo 5 6 bora zinaweza zikawa na anguko moja. Unless tu itokee tu, imetokea tu ile ambayo apendaga kusema Manal fluke. Itokee tu tumefluke tu yani kwa timu zetu za Tanzania mpaka finali mpaka ubingwa. Lakini tukisema kwa quality wise, kwa ubora tu wa wachezaji, wa coaching, wa kila kitu, wametuzidi, and that's reality. Yani hiyo wametuzidi, lazima tukubali. Yani sasa hivi mshabiki wa Ruvu Shooting anakubali tu mimi Simba na Yanga wamenizidi. Ni reality. Yani mimi nikiwa mshabiki wa Ruvu siwezi kusema niko meza moja na Simba, mtu ambaye ametoka kutoa mataji 4 mfululizo. Nitasemaje niko naye meza moja? Ni uongo. Kwa hiyo siwezi sasa hivi kusema Simba, Yanga na Azam wako katika level moja na kama na Wydad, Mamelodi sijini wataenda kucompete kwa ili utoe ubingwa lazima wafunge the very best. Lazima iwe hivyo. Wale Petro Luanda wale ili kwenda katika hatua ya robo finali ilibidi amfunge the very best Mamelodi. Analimtoa kweli Mamelodi. And then yeye akaenda kufundishwa kandanda na Wydad. Kwa football ilivyo, kwa nao akaona kumbe hii ndio level yenyewe jinsi ilivyo. Inawezekana, na kwenye football inawezekana kwa sababu baada ya Mamelodi kumfunga Al Ahly home and away hatua ya makundi, hata mimi nilikuwa nasema hawa jamaa wa msimu huu mpaka ubingwa. Akaenda kutolewa Petro Luanda ambaye hata sikumfikiria. Na kocha wao Rulani Mokwena alikiri, alisema amefanya yeye kama kocha amefanya makosa mengi sana. Kwa hiyo aliwaangusha wachezaji. Hapo ndo hapokuja ubora wa wachezaji naendana na ubora wa kocha. And then unaenda kucompete. Kwa hiyo kwa Simba, Yanga, kwa hiyo uliniuliza kesi ya Simba kwa mfumo wao wa kasi, wataenda kushindana na wale wengine. Tutaona, kwa sababu mimi siwezi kusema eti hawawezi. Hawawezi, mimi sio mtabiri. Nataka kuona mechi pale. Wakiweza je? Wakiweza kuwatoa je? Itakuwaje? Lakini ukiniambia kwa quality, ukiacha Simba walivyosajili hivi, Tutabishana tu huku, tutatukanana, we bwana nini wewe unatubeza, lakini huo ndo ukweli. Mmoja wa wachezaji bora wa Simba misimu mitatu minne iliyopita, Jose Luis Miquissone. Ukisema wachezaji bora wa Simba, yani waliokuwa wanachomoza pale top 2, Miquissone Chama ndio walikuwa wanachomoza pale. Miquissone alienda Al Ahly. Kwa performance za wale wengine bila kwa kusema yani kuna muda unakaa ila Miquissone kweli tuweka bench kwanza. Kwa sababu unaona wale yani El Shahati anavyoperform, Percy Tau, Afsha, sijui Kada wanavyoperform, unakaa sasa ya Miquissone kaa kwanza bench. Au wamba kweli kweli. Huyu alikuwa the best player huku. Ndio jinsi ilivyo. Kwa hiyo umeenda kule unaona zile levels zingine zilivyo. Chama huko ndo the best playmaker wetu hapa nchini na kwa timu ya Simba. The best playmaker. And then wamwangalia yule Afsha wa Al Ahly, unasema that's levels. Level yuko busy, energetic, chance anataka kufunga. Quality aliyajua, sema okay, that's levels. Kwa kuna muda yes tunakaa tunaweza, mbona tumefunga goli goli bora ba. Yes, lakini mimi napendaga kuwa realistic. Yani ikitokea yes, asante. Isipotokea nakuwa mkweli, wale wametuzidi. Yani haiwezekani watu wanaotoa yani mara kwa mara. Wydad ilikombe wamelikosa kama misimu miwili tu hapa alivyotoa back to back Al Ahly. Yeye ndo alikuwa bingwa, kalitoa tena. Kwa hiyo sio bahati mbaya hiyo. Yani wanafika mpaka finali wanalitoa, hakuna bahati mbaya. Yani kwa football bahati mbaya hiyo hamna, ni quality. Al Ahly ilikuwa kidogo tu apige treble mara tatu mfululizo. Wamefika hadi finali. Haiwezi kuwa bahati mbaya, ndio wanakuja kwa Mkapa hapa tunawafunga. Lakini je, the end ina justify the mean? Jinsi ilivyo? Hapana, tumewafunga hapa, lakini nani bingwa? Jinsi ilivyo. Kaizer ambaye hapa alikuja alimtoa Simba alipokutana finali na Al Ahly alikula lungu tatu. Tatu sijui nne ze tatu. Fresh tu. Walikuwa full dominated. Kwa unaona quality jinsi ilipo. Maybe one day tutafika kwa sababu hivi vitu pia vinaendana na budget. Yani lazima tu wa kweli. Yani kuna wachezaji yani ukiangalia huko mishahara wanaolipwa kama yule Al Malul fullback yule Al Ahly alipo hela nyingi sana, sijui milioni 800 kwa mwezi. That's crazy bro. Hela nyingi sana. Hii si inawezekana hiyo hela hiyo ndio bajeti yetu ya usajili bro. Al Ahly walimnunua beki wa Raja Badru Banuni bilioni 4. 4 billion one player na quality hali ya juu kweli kweli. TP Mazembe kuna kipindi walikataa kumuuza Meschack Elia kwenda Al Ahly. TP Mazembe walikuwa wanahitaji, walikataa bilioni 5 au 6, 6 ilikuwa ya Al Ahly, 6 billion. Nafikiri si hata ile overall usajili ule hatuwezi kufikia huko. Na hiyo ndo quality kweli, na ukimwangalia nafikiri sasa hivi Meschack Elia yuko Young Boys sijui. Unaona ni jinsi ilivyo, ndio quality hivyo. Quality nzuri lazima itakucost tu hela nyingi. Na hao ambao tuliokuwa nao sisi hapa, Mungu saidia, maana wakiperform vizuri watakuja wenye hela zao, watakuja. Huo ndio ukweli, yani lazima tuwe realistic. Kwa hiyo Tanzania Simba hawakutaka Chama na Miquissone wabaki, walitaka, lakini moja, kuna klabu inafanya biashara, lakini mbili, mchezaji mwenyewe. Mimi nishawahi kuongeaga redio, hata kama bosi wangu alinimind fresh tu, lakini mimi leo hii wakija Sky Sport ni uongo, yani siwezi nikasema unajua mimi nakomaa hapa Wasafi, no, nitataka zaidi kuwa promoted. Kwa hata mchezaji nakuja ofa kutoka Al Ahly anasema my goodness, yani hili ni train ambayo linapita mara moja tu, vup, alirudi tena. Kwa hiyo imekuja hii ofa, chonde chonde kiongozi, naombeni niende na mimi nikaona Al Ahly jinsi ilivyo, lile club liko vipi, kwa nini wametoa mataji yote wanachezaji. Kwa hiyo ni yale hata mshabiki saizi, mimi of course nikiwa mshabiki naelewa, sitaki mchezaji wangu mzuri aondoke, lakini mchukue huyo huyo mshabiki ambaye labda anapiga kelele anasema nini, bwana wewe si uko hapa saizi umelaza biashara yako hiyo, mimi nakulipia kodi, biashara yako iko pale na kuongezea na mtaji wako sio wa milioni, nakupa mtaji wa milioni 15, naomba hapo uondoke. Ataondoka. Hawezi komaa na wewe hapo hapo, ataondoka, atafuata promotion zaidi. Kwa ukiacha kwamba yani ni wako beta kuliko sisi, lakini tukijifanya viburi sana, nyinyi viburi, nakuja kuchukua mchezaji wako mzuri, na hakuna kitu ambacho unaweza ukafanya, hakuna, kwa sababu ule mchezaji kwanza ataweuka. Inawezekana wewe unampa milioni 10 kwa mwezi, kwa hiyo anakuambia wewe unalipa milioni 10, Sisi tutakulipa hata milioni 90 hata 100 kwa mwezi. Bro, milioni 100 kutoka milioni 10. Nione huruma hisi. Yaani siwezi kuikataa yani. Yaani nitakuja tu bana, naombeni tu niondoke. Kwa hiyo huo ndio uhalisia. Ndio maana nasema ikitokea hata viongozi wenyewe wajua, wachezaji wajua, makocha wanajua. Inatokea tunatoa ubingwa wa klabu bingwa ama kombe ya shirikisho. Mimi leo nasema hata waikate hii. It's a fluke. Yaani kwa quality wise hapana. Ni sawa sawa leo hii niseme Ruvu Shooting awe mabingwa NBC. Ni fluke kabisa kwa sababu kwa quality haiwezekani, yani Ruvu akawazidi Yanga, Simba, Azam. Haiwezekani. Kwa akitoa ni fluke, sio tu ile ability. Leicester alivyotoa Premier League kwangu mimi ni fluke. Ndio maana mpaka sasa hivi yuko wapi? Yaani basi kama ingekuwa ni uwezo wake angalau angekuwa anamaliza hata top 4 tangu alipotoa ubingwa. Yuko wapi? Sasa hivi hata kumaliza nafasi ya Conference League kaikosa. Where is he? Kwa hiyo kwetu ni fluke. Na si timu zetu tukitoa kombe ya shirikisho ama Champions League, it's a fluke. Huo ni ukweli. Tukae mnitukane matusi yote mnayotaka. Rangi zote mnionyesha ambazo sijai kuziona. Ni fluke. Ninachohitaji mimi timu zetu zicompete. Shindana pale uwanjani, wachezaji jali jezi, waheshimishe mashabiki, compete. Hakuna mshabiki mjinga bana. Yaani Simba si wale walitolewa na Orlando. Umeona mashabiki wanalalamikia wachezaji. So wameona wachezaji wametoa performance. Hakuna kitu kinachouzi kama uone wachezaji uwanjani. Yaani no sweat tu. Ile unagoma, lakini mshabiki aone timu yake imekula tano na wachezaji yani pale uwanjani, yani ile jezi ile haitamaniki, imechafuka jasho, wamecompete. Fair play, tumezidiwa na timu bora, ila mmeheshimisha nembo.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.